Basi hii hapa ni moja kati ya siku ambazo zimekuwa zikisubiriwa sana kwa mashabiki wa Harmonize, lakini pia kwa mashabiki wa Kajala kwa sababu ya sintofahamu ambazo zimeendelea kuwepo kupitia mitandao za kijamii. Licha ya Harmonize kuprove kwamba Kajala tayari amesharudi na yuko mikononi kwake, lakini ilikuwa ni ngumu kwetu sisi pia wengine kuamini kwa sababu Kajala alikuwa haja confirm hata mara moja kuonyesha ushahidi wowote kuwa yeye tayari amerudi na yuko mikononi mwa Harmonize. Sasa kama unavyofahamu, kila mtu alikuwa anatamani kuona ni namna gani basi Kajala aweze kututhibitishia hilo, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye amekuwa haonyeshi ushirikiano licha ya kuanza tu kuonyesha zile comment pale mwanzo ambazo zilituonyesha kuwa inawezekana kila kitu kikawa kimerudi kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Unafahamu kwamba hapo siku za nyuma Kajala alikuwa hana tabia kabisa ya kukomenti chochote juu ya vile ambavyo alikuwa anavifanya Harmonize. Hata pale ambapo Harmonize alitumia nguvu nyingi za kuweka bango lake maeneo ya Kinondoni pale, lakini Kajala hakuweza kuzungumza chochote. Basi leo iwe furaha kwenu nyinyi mashabiki wa Harmonize, wale ambao mlikuwa mnaumizwa kama ambavyo sisi wengine tumekuwa tunapata shida pale ambapo tumekuwa tunamuona Harmonize anapata shida na kutumia muda wake mwingi kwa ajili ya kuomba msamaha, kwa ajili ya kufanya vitu vingi, kununua magari na vitu kama hizo hapo, lakini tulikuwa tunaona Kajala mwenyewe amenyamaza na yupo kimya tu. Sasa licha ya sisi kuambiwa kwamba ndugu zetu kina Juma Lokole wapo katika hali mbaya kwa sasa hivi, kwa sababu ni watu ambao walithibitisha kuwa hili penzi haliwezi kurudi tena hata iwe vipi, lakini Kajala leo anatuthibitishia hili hapa. Juzi kati kuna video clip jana hapa kuna video clip ambazo aliziposti Harmonize ambazo alikuwa anazionyesha akiwa anamnunulia Kajala vitu vya thamani ikiwemo pete ya Tanzanite, ilikuwa ni almasi kama sikosei, I think ni Tanzanite ama almasi hiyo hapo, lakini pia akawa amemnunulia miwani ya gharama na vitu vingine kibao. I think amenunua vitu vingi tu vya gharama, lakini Kajala kama unavyofahamu amekuwa kimya. Na nikukumbushe pia, unakumbuka Kajala kwa mara ya kwanza jana pia aliweza kumjibu Harmonize. Harmonize alipozungumza kwamba vijana kwa sasa waweze kutumia pesa katika kuomba misamaha na vitu kama hizo hapo, lakini pia licha ya kuomba misamaha, kazi ya mwanaume ni kumtafutia pesa na kazi ya mwanamke ni kuzaa kwa uchungu tu. Kajala akamwambia Harmonize kwamba sasa hivi umeanza kuwa jeuri kwa sababu ya yale ambayo aliyazungumza Harmonize. Ni kama baada ya kupewa msamaha sasa anatamba. Kwa hiyo hizo ni background kidogo ambazo nimejaribu kukupa before sijakufahamisha hii hapa muhimu kabisa siku hii ya leo. Najua ni vizuri kukumbushana machache nyuma before hujampeleka mtu kwenye story hii hapa. Kuna watu huwa hawaelewi kabisa, ni kama unamlisha matango pori. Kwa hiyo it's better kama tutakumbushana kidogo. So hiyo ni background kidogo, lakini leo hii hapa ndio mpya na kubwa zaidi. Kwa mara ya kwanza kupitia ukurasa wa Kajala, mimi naweza nikasema hii ni confirmed, yani kama ushawahi kusikia zile aina za sherehe na unaulizwa na watu kwamba are you invited, basi hii hapa ndio confirmation code ambayo ameitoa Kajala kwamba yeye na Harmonize sasa hivi ni pika pakua. Anaonekana Harmonize akiwa anataka kupanda kwenye hii range ya Kajala ambayo ni Kajala 1 I think, ni Kajala 2 hii hapa ambayo ilinunuliwa pia kwa ajili yake Harmonize wakati anapanda kwenye hii gari hapa. Kajala ndiye mtu ambaye amekuwa anachukua hii video clip, na hii ni video ya pili Kajala anamchukua Harmonize, lakini kubwa zaidi ni kwamba ndiyo video clip ya kwanza kupostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Kajala na yeye mwenyewe amemposti Harmonize pale. By the way, hizi ni pongezi zangu kwako Makonde kwa kuupiga mwingi, cause umepambana bro, lakini hatimaye naona jitihada zako zimeweza kuzaa matunda na ndege ameweza kurudi zizini. Kwa hiyo kwa niaba ya wanaume wote ambao mnatakiwa kupambana, Harmonize pia ameonyesha mfano mzuri. Kajala sasa hivi kafungua milango na moyo umenyooka kabisa. Na fahamu tu pia kwamba sasa hivi ndio meneja mpya wa Konde Music Worldwide. Yaani hawa mameneja wengine wakina Mchopa akina nani wapo tu, lakini kubwa wao pale sasa hivi ni Kajala. Kwa hiyo Harmonize kuna namna ambavyo ameamua kumheshimisha Kajala, ameamua kufanya makubwa kwa Kajala kiasi kwamba kila mtu anajiuliza haya mapenzi Hamo ameyatoa wapi Korosho Boy, cause hii ni mpya hii. Lakini pia tunafurahi kutokana na vitu ambavyo vilitokea hapo nyuma, wao kutokuelewana na vitu kaa hizo hapo. Niseme tu kwamba kama uko na jealous kwenye hili penzi sasa hivi, Mimi na dedicate kwako ngoma ya mkali wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Ali Kiba, ngoma inaitwa Jealous. So unaweza ukaishi nayo hiyo hapo ikasindikiza siku yako hii ya leo kama unajisikia vibaya pia. Lakini kwa wale ambao tuna enjoy ngoma yetu ya kuvibe nayo siku hii hapa leo inaitwa Deka kutoka kwa Harmonize Konde Boy, ambayo mle ndani ameimba vitu vingi sana juu ya kuomba msamaha na vitu zingine kibao. Asante sana kwa kuitizama Hot Chamber. Andika ujumbe wako kupitia sehemu ya maoni hapo chini inaitwa comment. Sisi hapa tutaifanyia kazi kadri ambavyo time yetu itakuwa inaruhusu. So make sure that unafanya hivyo. Lakini pia kama nilivyokufahamisha kwamba tutahakikisha ujumbe wako sisi tunafanyia kazi na tunaaminia kile ambacho wanakifanya. Una mtazamo gani juu ya hiki ambacho amekifanya Harmonize, lakini pia Kajala kuamua kurudisha mabegi ile wanchi wanchi wanaitaga moja kwa moja bila kuferi kabisa? Karibu sana mtazamaji kuitizama Hot Chamber. Mimi ni kazini wako naitwa Samba kutokea nchi yenye roho yetu yake bwana. See you next time.